Anwar al-Haq alikabiliwa na mashtaka ya mauaji baada ya kukiri kumpiga risasi binti yake Hira katika mji wa Quetta ulioko kusini magharibi mwa Pakistani Jumatano. Awali aliwaambia polisi kuwa wanaume wasiojulikana walikuwa nyuma ya tukio hilo. Baba huyo ambaye ni raia wa Marekani alisema aliona machapisho ya binti yake kuwa hayakubaliki. Polisi walisema wanachunguza kila upande, ikiwemo uwezekano wa mauaji ya heshima, jambo ambalo si la kawaida nchini humo. Mamia ya watu wengi, wengi wao wanawake, hufariki kwa mauaji ya heshima kila mwaka nchini Pakistan, kulingana na makundi ya haki za binadamu. Mauaji haya mara nyingi hutekelezwa na jamaa wa familia, wakiambia kwamba wanatekeleza ulinzi wa heshima ya familia yao. Katika kesi ya Hira Anwar ambaye alikuwa na umri kati ya miaka 13 na 14, msemaji wa polisi alisema familia yake ilikuwa na upingamizi kuhusu mavazi yake, mtindo wa maisha na mkusanyiko wa kijamii. Familia hiyo iliishi Marekani kwa miaka 25 na Hira alianza kuweka maudhui kwenye TikTok kabla ya familia yake kurudi Pakistan. Wachunguzi walisema wanamiliki simu yake ambayo imefungwa. Shemeji wa baba yake pia alikamatwa kuhusiana na mauaji hayo, polisi walisema. Ikiwa itadhihirika kuwa ni mauaji ya heshima na wakapatikana na hatia, wanaume hao watahukumiwa kifungo cha maisha kwa mujibu wa sheria, mabadiliko yaliyofanywa na serikali ya Pakistani mwaka 2016. Awali wangeweza kuepuka kifungo cha jela ikiwa familia ya mwathirika ingeweza kuachilia kwa msamaha. Mnamo mwaka 2023, mahakama ya Italia ilihukumu kifungo cha maisha kwa wenzi wawili wa Pakistan kwa kumuua binti yao wa miaka 18 kwa sababu walikataa ndoa waliompangia. Mwaka mmoja kabla, kaka wa staa wa mitandao ya kijamii wa Pakistan Qandeel Baloch alikubalika na hati ya rufaa baada ya kutolewa hukumu ya mauaji ya dada yake. Alikuwa awali amehukumiwa kifungo cha maisha jela baada ya kukiri mauaji ya mwaka 2016, akisema ilikuwa kwa sababu staa huyo alileta aibu kwa familia. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.